Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe sana. Leo nataka tuanze fundisho jipya. Tutajifunza kupitia somo litakaloitwa Mwanafunzi wa Injili. Kwa Kiswahili nimejaribu kutafsiri Descipleship Evangelism kwa Kiswahili. Nimepata hii topic ya Descipleship Evangelism kwa mwalimu wangu anayeitwa Andrew Wommack. Ni namna ya kufanya uinjilishi, uinjilisti ni namna ya kuinjilisha kwa kutumia, kwa kufundisha, kwa kutumia kufundisha. Kwa hiyo ni kuinjilisha kwa kutumia kufundisha, inaitwa Descipleship Evangelism. Kwa hiyo neno hili kwa Kiswahili linaweza likawa kwa usahihi kabisa kulisema kwa kulitafsiri moja kwa moja, yani one on one, ni uinjilishi wa kiwanafunzi, ndio Descipleship Evangelism. Lakini kuna kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Mwanafunzi wa Injili. Kwa hiyo hapa inaanza kupata mawazo, sijui nibadilishe kichwa cha kitabu kiwe Uinjilishi wa Kiwanafunzi au Mwanafunzi wa Injili. Vyote vinaweza vikawa ni sawa tu, kwa sababu lengo la kufundisha somo hili ni kuzingatia kwamba uinjilisti umefanyika kwa miaka mingi sana toka Bwana Yesu mwenyewe alivyokuwepo, alivyotoka, kina Philip, wanafunzi wa Bwana Yesu hawa, wanafunzi wa mitume walikuwa wainjilisti, na mpaka sasa wainjilisti ni moja ya huduma, moja ya sehemu ya huduma ambazo Bwana Yesu alipotoka, zile zinaitwa ministry offices. Bwana Yesu alivyokuwa akiondoka duniani aliwaachia watu, ni moja kati ya vipawa ambavyo vya kufundisha, vya kuinjilisha, vya kuwaleta watu kwa Yesu ambavyo Bwana Yesu aliviacha. Sasa kwa nini mimi nafundisha kwamba uinjilisti ulio bora zaidi ni ule wa kuwafundisha watu wa kiwanafunzi? Una ufanisi mkubwa zaidi kwa sababu mtu akifanyika kuwa mwanafunzi wa Injili, mwanafunzi wa Yesu, anakuwa amebadilika. Kuna tofauti kati ya mwanafunzi na kati ya kuwa mwanafunzi na kujifunza au kufundishwa, sorry, kati ya kujifunza na kufundishwa. Shuleni unafundishwa shuleni, ukienda shuleni unafundishwa, kwa unafundishwa kutoka kiwango chochote ulichokisoma mpaka kiwango fulani cha juu kabisa. Lakini ukitoka katika mfumo wa kufundishwa, maisha yanaendelea na yanahitaji uzidi kujifunza wewe mwenyewe, kujifunza vitu. Kufundishwa kuna toka nje ya mtu, lakini kujifunza ni kutoka ndani ya mtu. Mtu anajifunza mwenyewe, anaanzisha kujifunza yeye mwenyewe, halazimishwi kujifunza. Kwa hiyo ni namna iliyo na ufanisi zaidi ya kuwafanya watu kuwa na ukuaji, kukua kiimani, kukua kiroho kuliko namna ile ya nitai contrast na namna ya tu ya kuwafanya watu kuwa waumini. Kwa hiyo kuna aidha mtu anaweza akawa ni mwanafunzi au akawa ni muumini au mfuasi. Kuna kazi kidogo hapo, lakini mimi nimeangalia kwamba mwanafunzi anakuwa na ukuaji zaidi kuliko muumini. Kwa hiyo sasa sijui mwanafunzi na mfuasi vinaweza vikafuatana, ni vitu kama vinafuatana. Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
Baadaye aka expand timu yake ikawa na wafuasi 70, wafuasi wa Bwana Yesu hao. Lakini ukiangalia wanafunzi 12, alikuwa katika wale 12 alikuwa karibu zaidi na watatu. Kwa hiyo injili ya wanafunzi yenyewe, injili ya wanafunzi inakuwa na washirika wachache, yani mkufunzi na mwanafunzi au mkufunzi na wanafunzi wachache, lakini zaidi sana ni mkufunzi na mwanafunzi mmoja. Na huyu mkufunzi ana simamia huyu mwanafunzi kwa kipindi fulani kwa kuendelea. Baada ya kile kipindi sasa, yule mwanafunzi naye anafanyika, anakuwa amefika kiwango cha mkufunzi. Kwa hiyo anafanyika naye mkufunzi, sema labda ni miezi 6. Baada ya miezi 6, yule mwanafunzi umemfundisha kwa miezi 6 kwa kuendelea, anakuwa naye mkufunzi wa mwanafunzi mwingine. Kwa hiyo utaratibu wa namna hii wa kuinjilisha, baada ya mwaka mmoja tunakuwa na wanafunzi wawili, si ndio? Mimi ambaye nimekuwa mkufunzi na mwanafunzi wangu. Baada ya mwaka mmoja tunakuwa wanne sasa, kwa sababu ni mimi na mwanafunzi wangu, na mwanafunzi wangu naye anapata mwanafunzi na mimi napata mwanafunzi mwingine, tunakuwa wanne baada ya mwaka mmoja. Ukipiga hesabu hizo kwa kuangalia, kwa kuendelea na wanafunzi huwa wanadumu. Mwanafunzi hawezi kutoka, hawezi kukiacha kile ambacho alijifunza. Ni mara chache, maana siwezi kusema kwa uhakika kabisa, lakini atakuwa amefanya makusudi kukiacha kile alichojifunza. Mara chache unakuta mwanafunzi anatoka katika vile alivyojifunza mwenyewe kwa kutaka, alafu anaingia labda kwenye kudanganywa. Mwanafunzi si rahisi kudanganywa, mwanafunzi si rahisi kurubuniwa, mwanafunzi si rahisi kupeperushwa na upepo wa mafundisho. Kwa mwanafunzi si rahisi kuhama, kuacha kile alichojifunza kwenda kwenye kingine, hata kama kile alichojifunza kina madhara kwenye maisha yake. Kwa hiyo hapo sasa ndo umuhimu wa kuwa na mafundisho yaliyo sahihi. Kwa hiyo katika kuandika kitabu hiki pia nimeangalia, nimefundisha aina za mafundisho na nani anaweza kuwa mwanafunzi, ili kutokana na zile aina za mafundisho tuweze kupata wanafunzi watakaodumu katika fundisho lililo sahihi ambalo litawasaidia kuweza kuifanya kazi ya kuwa ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutaja vitu ambavyo vitamdefine mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtu ambaye hataogopa, hatakuwa na hofu. Mwanafunzi hatomtegemea mwanadamu. Mwanafunzi wa Yesu sasa, maana nimekiri mwenyewe kwamba kuna wanafunzi wengine wa watu, kwa sababu mfumo wa kutumia hii methodology ya kutumia wanafunzi kufundisha, kuinjilisha, na sio tu kuinjilisha, hata kuwafanya watu kuwa wafuasi kwa mfumo wa wanafunzi ina ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo hata yale makundi ya cults, kwa Kiswahili sijui tunahitaji cults, yani wale walimu wa uongo, hata makundi ya watu ambao hata wao hawapo hata kwenye imani ya Kikristo, wapo kwenye namna nyingine, makundi ya magenge yale watu wa madawa ya kulevya, magenge ya imani zingine, wakitumia mfumo huu wa uinjilishi au wa kuwabadilisha watu, kubadilisha, kuwa transform watu, kubadilisha mioyo yao kwa kupitia mfumo huu wa kujifunza, utakuwa na ufanisi kwao. Mfumo huu kimsingi umetokea kule mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali ni Asia, huko ni nchi za Asia. Na mimi kabla sijaokoka nilikuwa najifunza karate.
Wanacheza karate. Kwa hiyo nilikuwa napenda hata kuangalia sinema za karate na kung fu. Mwana mkufunzi katika karate na kung fu anaitwa master. Kwa hiyo wale wanaotaka kujifunza kutoka kwa master, wao actually ndio wanaomtafuta master na ndio wanaojaribu kumshawishi master ili waweze kujifunza. Kama hujaangalia hizi sinema za karate siku hizi, nafikiri bado zipo, jaribu kuzitafuta uangalie, ili uone idea ninayosema hapa. Kwa hiyo unaweza kukuta hawa wanafunzi hao wanaotafuta mkufunzi mzuri wa karate watamtafuta huyo mkufunzi hata kwa miezi 6, hata kwa mwaka mzima, wanamfuata tu, wanamlazimisha awafundishe. Na huyu mkufunzi hafanyi maamuzi ya kuwafundisha wale wanafunzi kiwepesi, anapima kama wanafunzi wako committed kufanya actually kuwa transformed. Nafikiri nitaelezea zaidi huko mbele hiyo. Kwa hiyo baada ya muda fulani wanafanya vitu hata ambavyo mkufunzi anawaagiza kuvifanya binafsi tu, kwa sababu mkufunzi anawafundisha wale wanafunzi sio tu vitu vya kwenye karatasi, sio paper and pen things. Anawafundisha maisha kwa ujumla. Tumchukulie mkufunzi master Bwana Yesu. Bwana Yesu naye aliitwa master au rabi. Huyu rabi alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, anakaa nao. Walikuwa wanahama kutoka nyumbani kwao, walihama kabisa kutoka nyumbani kwao, wakaishi naye kwa miaka 3. Kwa walijifunza kila kitu, walijifunza kulala, kuamka, kila kitu masaa 24. Kwa method hii ya wanafunzi ni method ya masaa 24. Kwa hiyo sisemi kwamba sasa wewe nawe uhame kutoka kwako uhamie nyumbani kwangu ili nikufundishe masaa 24, lakini nasema kwamba masaa 24 unaweza kujifunza chochote kutoka kwangu. Sio lazima nikufundishe kitu ambacho ni cha kwenye, yani nifungue Biblia na kuanza kukufundisha wewe uchukue notes. Hauchukui notes katika kujifunza. Katika kujifunza yale mambo unayojifunza yanakuja moja kwa moja automatically. Nikupe tena mfano mwingine wa watoto. Tunawafundisha watoto. Watoto hawajifunzi kwa kuchukua notes. Muda wangu umeisha hapa, nataka niendelee kwenye kipengele kinachokuja ili nisiwe na vipindi vya muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaendelea kipindi kinachofuata.